Mwike William, familia moja mjini Mombasa na nyingine katika eneo la Kakamega zinalilia haki baada ya jamaa zao kudaiwa kupoteza maisha katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, kama anavyotuarifu Chichi Josephine.
Makovu ya maandamano ya mswada wa fedha bado inazidi kuchacha. Hii leo familia moja mjini Mombasa na nyingine Kakamega inatafuta haki baada ya jamaa zao kufariki katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Emmanuel Giggs Tata, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Meru, anadaiwa kufariki baada ya kuvuta vitoa machozi vilivyorushwa na maafisa wa polisi wa kupambana na ghasia waliokuwa wakijaribu kuwatawanya waandamanaji katika stesheni ya mabasi ya Mwembe Tayari.
Mimi ni babake marehemu mwenda zake Emmanuel Giggs Tata, kijana miaka 20. Alikuwa ni mwanafunzi wa Meru National University. Alipigwa na tear gas hapa Mwembe Tayari Mombasa. Kisha nikaitwa kazini, nikifika hapo tukimpeleka hospitali alikuwa ashakata roho.
Paul Tata, babake marehemu, alisema mtoto wake hakuwa na hali yoyote ya kiafya, lakini alijikuta mahali pabaya kwa wakati mbaya. Emmanuel alikuwa amesafiri hadi Mombasa kuchukua karo kutoka kwa baba yake na hakuwa kwenye maandamano.
Naomba tu ni justice kwa mtoto wangu kijana, sababu ndio mtoto peke, ndio kijana peke yake kwangu, ni watoto wawili na ndio first born. Na in fact alikuwa huku akija kuchukua fees, ndio alikuwa amekuja Mombasa.
Kwingineko, familia ya mwanamke aliyepigwa risasi na afisa wa polisi kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 mjini Kakamega hiyo jana inalilia haki kufuatia kifo cha mwana wao.
Ninalia, naomboleza mtoto wangu, alikuwa amekuja kuchukua lunch. Huyo ni mchukuu wangu, ananiita shosh. Alikuwa amekuja kuchukua lunch, badala ya kurudi nyumbani wanampea risasi. Tujui ni kwa nini.
Kulingana na familia ya mwenda zake Caroline mwenye umri wa miaka 35 na mfanyabiashara kama mama mboga katika soko la Kakamega, anasemekana kupigwa risasi akielekea nyumbani kutoka sokoni.
Sijawahi ona Kenya kitu ambayo imetendeka hapa Kakamega, sababu sijawahi sikia ya kwamba mwanamke ameuawa kwa sababu ya maandamano. Sisi wamama tu kufanya maandamano, maandamano ilikuwa ya vijana.
Familia ya Caroline sasa inataka serikali kumchukulia hatua afisa wa polisi aliyempiga risasi mama huyo, huku wakilaani vitendo vya ukatili kutoka kwa maafisa wa polisi.
Na sisi tunalia, maana ni mtoto mwenye tumekusia hapa. Ni kwa nini serikali imenyamaza, haiongei? Ni kwa nini gavana wetu hajachukua jukumu la kuuliza ama kuchukua sheria kuuliza hiyo neno? Hatujasikia hiyo maneno.
Chichi Josephine, TV47.